Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi nashukuru hii madhabahu ya New Life, niko na ushuhuda. Ushuhuda ya kwanza, nilikuja New Life, sikuwa napata mtoto. Nilikuwa napata watoto wakikufa, napata wakakufa. Nikashika watoto 7. Saa vile nilikuja Itiboria Nyabaro, pastor ukasema mwenye anataka mtoto achukue. Nkachukua mtoto, nkazaa Bryden Ngira kichwa ngumu. Niko na yeye. Ushuhuda ya pili.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Ni wangu ni wa uzima wa milele.
Hosana ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele.
Ni wa uzima, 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 ni wa uzima.
Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Haleluya!
Ushuhuda ingine, Bryden Ngira kichwa ngumu.
Umezaa nani?
Pastor, ushuhuda ingine ya pili, nikakuja, nilikuwa nakuja hapo chini sasa.
Karibu.
Kachukua mtoto wangu mkubwa boarding. Pesa ya nilikuwa nalipa school fees, nilikuwa natuma kwa madhabahu. Unamwambia enda shule, nitatuma school fees. Wakifika shule anamakiwa, umekiria 1 full year. Yo pesa ananyorosha kwa madhabahu.
Say yes! Sukuma mtu muulize unataka nini hapa nawe?
Ushuhuda ingine ya tatu, tulikuwa na kesi ya shamba, mama yangu akashikwa. Sasa vile alishikwa, kumbe nini, order of arrest ilikuwa imeshatoka, lakini hawakumwambia, hakuattend court. Akakuja akashikwa. Vile alishikwa akapelekwa direct kwa cell. Sasa nikafika kotini, mama ameshikwa, hawataki bond, hawataki cash bill, mnataka nini? Ati enda ukuje Monday tuongee. Wameshashika mama Friday. Nikachukua number forest, nimechoka kukanyaga kotini, nikatuma. Vile nilituma, pastor hii alishikwa Friday, Saturday nikaenda prison, tukatoka na mama yangu pole pole, akaattend Monday court, alitoka bila shilingi moja. Ushuhuda ingine sijui ni ya ngapi. Pastor, nilikuja Matieko tena, mimi ni mshirika wa Matieko na sitoki. Hata kama tukiitwa wachawi, tutakufa huko na uchawi yetu ya New Life. Ushuhuda ingine, Pastor, nilikuwa nimechasa nini ya kwenda Australia. Sasa bahati mbaya ama mzuri ikakujwa hiyo wakati ilikuja nilikuwa nimeshaumia. Nikaambia hapo mahali nilikuwa naenda kazi, nikawaambia nimeumia, wakasongeza hiyo nini mbele. But sasa vile walisongeza nilibarikiwa, nimenunua materials, nataka kujenga rento. Niko na hiyo.
Ametenda mema.